Timu maalum ya kupambana na makosa ya mtandao kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano yani TCRA tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 20 wakiwemo wanne kutoka nchi jirani kwa makosa ya kuingilia mifumo ya mawasiliano. Watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti mkoani Arusha mwezi huu wa Oktoba mwaka 2024. Kati yao 16 ni mawakala wa kusajili laini za mitandao ya simu ambapo imebainika wanasajili laini za simu kwa kutumia vitambulisho vya taifa yani NIDA vya watu wengine bila ridhaa zao, kisha kuuza kwa wahalifu ambazo zitumia kuingilia mifumo ya mawasiliano na kufanya uhalifu. Katika ufuatiliaji imebainika kuwa laini hizi nyingi wameziuza kwa raia wanne kutoka nchi jirani, ambapo pia walikutwa na mitambo ya mawasiliano aina ya sim box, laini mbalimbali za mitandao ya simu, kompyuta pamoja na kompyuta mpakato zikiwa ni pamoja na simu za mikononi, inverter pamoja na betri. Upelelezi wa shauri hili umekamilika, taratibu nyingine za kisheria zinafuata. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linatoa wito kwa watu wanaosajili laini za simu ambao si waaminifu na ambao hutumia vitambulisho vya taifa vya watu wengine kusajili laini za simu na kuziuza kwa watu wengine kuacha mara moja, kwani tutaendelea kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Pia tunatoa rai kwa wamiliki wa nyumba kuwa makini na wapangaji wanaowapangisha katika nyumba zao, kwani baadhi ya wahalifu hutumia nyumba hizo kufanya vitendo vya kihalifu. Tunatoa rai pia kwa upande wa wananchi wapige namba *106# ili kujua namba zilizosajiliwa kupitia vitambulisho vyao vya NIDA, na hii iwe ni utamaduni wa kila mara ili kuepuka usumbufu unaweza kujitokeza kwa kubainika laini yako inatumika kufanyia uhalifu na imesajiliwa kwa jina lako.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zilitoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: